Ya, ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya, ni njema sana na ni saa yake ya neema. Karibu katika kipindi cha Saa ya Neema na Kweli ambacho kinakujia kila siku wakati kama huu ambapo wewe unakuwa umetulia hapo na unasikiliza maneno ya uzima kutoka vinywani mwa Kristo wa Bwana. Kwa jina naitwa Pastor Caesar, wanapenda kuniita mzee wa neema, lakini niko na
Apostle Oscar Obed. Asante sana.
sisi ni watoto wa Mungu kabisa.
Yeah.
Yaani tukisema watoto wa Mungu tunamaanisha kwamba Mungu ni baba yetu, ametuzaa kabisa.
Mm.
Mimi na Apostle Oscar ni watoto wa Mungu. Yesu ni kaka yetu mkubwa.
Yeah.
Yaani baada ya yeye kuzaliwa sisi ndio tunazaliwa.
Yeah.
Na naamini na wewe ukiyasikiliza haya maneno, basi na wewe unakuwa mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu kabisa.
Yeah.
Alivyozaliwa Yesu ndio alivyozaliwa wewe.
Yeah.
Watoto wa baba mmoja na tumbo moja, waliofanywa si kwa mwili wala kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Roho, yani Baba.
Ndio. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo uko hapo, najua uko katika kusikiliza maneno haya ya uzima kutoka kwa Baba.
Mm.
Wanasema maana kondoo husikia sauti ya mchungaji.
Yeah.
Ukiona usikii, unaona, ukiona unapinga pinga, ukiona unapinga navyo, ujue wewe bado ni mbuzi.
Yeah, yeah.
Umeelewa eh?
Mbuzi asikii wachungaji. Yeah.
Mbuzi asikii wachungaji.
Yeah.
Lakini kwa sababu wewe sio mbuzi, wewe ni kondoo, unasikia maneno ya wachungaji.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tuko hapa kuzungumza haya maneno ili upate kuyasikia.
Mm.
Apostle, kipindi kilichopita tumeendelea kuongea tu maneno ya uzima ya familia.
Ndio. Ndio. Yeah.
Roho wa Mungu bado anasisitiza tuongee tu familia.
Familia.
Familia tu, familia tu. Anasema mambo yote yako kwenye familia, tuache mambo mengine yote.
Familia. Yeah, yeah.
Kwa sababu tumekuwa tunang'ang'ana sana kuhusu kuondoana watu kwa watu kwa kwenye sheria, kwenye vitu ambavyo in fact havituhusu sana,
Ndio. Havituhusu, yeah. Yeah.
lakini tumekuwa tunang'ang'ana navyo kila siku, neema, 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 mpaka wengine tukaitwa wazee wa neema, lakini tumesahau masuala msingi, familia.
Ya familia. Yes sir. Tena mimi ulivyokuwa unasema hata leo wakati tunaingia kwenye kipindi hiki, yani ni kama kimekuja kitu fulani ndani ya moyo wangu yani nasema ni roho kufunua aina ya vita ambayo tunafanya. Ni vita kubwa sana, sio vita ndogo, ni vita kubwa sana.
Yeah. Vita kubwa.
Yani sio poa vile ambavyo inaweza ikachukuliwa, ni vita kubwa sana. Sababu tunapomrudisha baba kwenye position yake, tunaileta image ya Mungu duniani. Yani image ya Mungu kumbe naanza kupata picha kwamba hata Adam na Eva walivyopoteza pale, moja ya vitu walipoteza ni ile image ya Mungu ambayo Mungu wakati anaumba anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu akatawale.
Na kwa sura yetu.
Kwa nini leo inakuwa ngumu kutawala? Kwa sababu pia ile image ambayo ile image, sijui nitumie neno gani zuri, yani image ndio kama neno zuri la Kiingereza, ingawa Kiswahili kama sura, unasema sura, Sura, lakini sio sura kwa maana hii ya nje ya mwili, yani ile ya ndani, roho.
Sura kama sura. Ile roho. Tuzungumzie ile roho.
Yes. Yani ni kama hilo eneo halijarejeshwa. Kwa nini halijarejeshwa? Kwa sababu halijazungumzwa. Na kama limezungumzwa basi kwa uchache, maana eneo hilo linarejeshwa kama hivi ambavyo tunaendelea kuliongea, ndio kama linaanza kurudishwa mahali pake.
Mahala pake, yeah.
Ni kama leo kwa mara ya kwanza hata mimi nikatamani kusema kwamba natamani nipige kelele kwa wanawake wote kama wana uwezo kwa gharama yoyote kuwalinda waume zao, wafanye hicho.
Yaani inakuwa kama anaposema Bwana amefanya jambo jipya, mwanamke kumlinda mume wake.
Yes.
Kwa hiyo ipigwe hiyo kelele.
Kwamba mlinde, haijalishi ni mkorofi ni msumbufu kiasi gani, lakini mlinde. Naposema mlinde, si uanze kufuatilia simu, uanze kuhangaika, no. Yaani kuna namna ninavyozungumza kumlinda, manake ule uwezo wa nitumie maneno. Mwanaume analindwa na maneno tu.
Bas.
Kuna aina ya maneno ambayo mwanamke akiyasema yanamprotect mwanaume na anaweza asiguswe kabisa. Na kuna aina ya maneno ambayo mwanamke anasema yanampa wenda wazimu mwanaume, anakuwa wazi kabisa, anachukuliwa na anatumiwa tu vizuri.
Anakuwa wazi kabisa. Yaani wakati wote ananyakuliwa tu. Hapo nimependa zaidi.
Yeah. Sasa yani kutokana na hii hali tunayoendelea na ulimwengu unavyoendelea, naanza kuona hitaji kubwa La kuongea baba, ile position ya baba, ile image ya Mungu ambayo inafunuliwa na baba. Kihalisi image ya Mungu haifunuliwi na mwanamke. Image ya Mungu inafunuliwa na baba, kama tulivyoongea ile siku ya kwanza kwenye somo letu la kwanza lile kwamba anasema kichwa cha Kristo ni Mungu.
Ni Mungu. Kwa Mungu yuko pale juu.
Kwa hiyo Mungu yuko pale juu, afu Kristo, afu mwanaume.
Alafu Kristo. Kwa hiyo kuna nafasi ya pamoja, alafu mwanaume, alafu ndio mwanamke.
Yes, yes.
Kwa hiyo mwanamke hana access na Mungu isipokuwa amepita kwa mumewe.
Hana access kule. Amepita kwa mume. Yaani lazima akipitiza kwenda kuuliza umetoka wapi? Umetoka wapi umefika huku? Umepitia wapi? Yaani hawezi kupita hiyo. Sasa ni kama mwanaume ndio anayeweza kufunua ile image ya Mungu kupitia nani? Kristo. Na Paulo nafikiri anaandika anasema Kristo ni sura ya Mungu.
Yeah.
Anaongea habari za Kristo kwamba ni sura ya Mungu.
Yeah.
Nafikiri kwa anawaambia Wakorinto kwamba Kristo ni sura ya Mungu. Sasa mwanaume ndio anafunua ile sura. Hii imenifanya nianze kutazama kwa namna nyingine tena hiki tunachokiongea. Tunavyoileta image ya baba katika iwe na uzito katika namna ambayo naomba hata neema wale wanaotusikia muibebe kwa uzito hii kitu.
Yeah. Yeah.
Na hata baba sio kwamba utembee kifua mbele na uwe tu mbabe, hapana, ila rudi kuwaza tena. Kumbuka hili somo tulilomaliza tukasema kabla hujafanya maamuzi tena, kumbuka uliongea mzee wa neema.
Yes, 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 yes.
Ukasema hata ukitaka kumpiga kofi mke wako uliza kwanza Kristo.
Kaa chini. Mamlaka yako yanasemaje?
Yes, inasemaje?
Mamlaka yako ni Kristo.
Yes.
Je, mamlaka yako yanakuruhusu, yanakutaka ufanye hicho kama mwanaume kwa mkeo ambaye wewe ni kichwa chake?
Yeah. Ndio. Yes sir. Yeah.
Je, unaruhusiwa kumpiga? Yani mamlaka inakuruhusu chapa kiboko, chapa makofi?
Mhm. Mhm.
Je, mamlaka inakuruhusu wewe ufanye hivi au vile?
Yeah.
Yani kwa sababu kichwa chako ni Kristo.
Yeah.
Na wakati wote unapohutubu au kwa lugha rahisi, unavyoongea, unavyozungumza, unavyokaa, unavyofanya nini, unapokuwa umekifunika kichwa chako unajiaibisha wewe mwenyewe.
Yeah. Mm. Yeah.
Sasa anaposema kwamba unakifunika kichwa chake, anamaanisha kwamba umemfunika Kristo.
Yeah.
Kristo haonekani kwenye maisha.
Haonekani, yeah.
Yaani maisha yako yako shagrabagara, hayaeleweki hivi.
Mm.
Anasema unamdhalilisha.
Yeah. Yeah.
Unamdhalilisha.
Yeah. Yeah. Na ni kama yani unavyosema sasa ni kama tuna fight kuirudisha. Yani hapa ipo kazi ya urejesho wa sura ya baba
Yeah. Ya baba. Fatherhood spirit.
ili kuwepo mamlaka ya kutiisha na kutawala ulimwengu. Maanake ni lazima hiyo ikae mahali pake ili ulimwengu utawaliwe. La sivyo vurugu zinakuwa haziishi, zinaendelea. Na hiki tunachokiongea ni vita kubwa, sio vita ndogo.
Vita kubwa mno. Vita kubwa mno. Yaani tukiongea hivi ni vita kubwa katika maana gani? Ni vita kubwa ya milele. Mimi ninavyoiona ni vita kubwa ya milele.
Yeah. Mm.
Tumezungumza huko nyuma, lakini leo tuzungumze tena, tuelekee kwenye hichi tunachokisema kwamba kwenye familia baba na mama ni vioo vya familia.
Yeah.
Memba kwenye ile familia ambayo mostly ni watoto waliozaliwa kwenye ile familia wanajifunza kutoka kwenye hivyo vioo.
Watoto wa familia. Yeah. Ndio.
Kila asubuhi wakiamka wanaangalia hivi vioo baba na mama vinafananaje.
Yeah, baba na mama, yes. Ndio.
Wanaangalia ownership yao ilivyokaa, chain of command ilivyokaa, behavior zao zilivyokaa.
Ndio. Yeah. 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 Yeah.
Wanaangalia, wanajiangalia kama kwenye kioo.
Ndio.
Yaani kama ni mtoto wa kiume akiangalia hivi, anaangalia mwanaume ambaye ni baba, ambaye ndio kioo chake, anajifunza kwake.
Mhm. Ni baba. Yeah. Yeah.
Baba anazungumzaje?
Yeah.
Ukiangalia, angalia watoto wote. Okay, mimi ninavyozungumza hivi, nikiwa nazungumza hapa na baba yangu akija hapo, akiwa anazungumza, huwezi kutofautisha.
Yeah. Unaisikia
Nasikia. Kwa nini? Yaani kuna wakati mwingine mimi nikizungumza nahisi kama baba yangu anazungumza kutokea ndani.
kutokea ndani yako.
Kwa nini? Kwa sababu mimi ni image yake.
Yeah, exactly.
Kwa hiyo baba yangu alivyo au alivyokuwa ndio mimi nilivyo leo.
Yeah. Mm. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu nilichukua muda mwingi sana kuangalia kioo chake.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo vita hiyo iko hivyo kwamba ni vita ya mapokeo kutoka kizazi mpaka kizazi mpaka kizazi mpaka kizazi.
Ndio. Yeah. Hata kizazi. Ndio. Yeah. Ndio.
Wanasema siku hizi maadili yameharibika sana, hakuna maadili, watoto siku hizi wameharibika sana, hawafai.
Mm. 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 Mm.
Na mostly tunasingizia TV.
Watoto. TV, yes.
TV ni vitu vilivyorekodiwa kutoka kwenye vitu vilivyopo.
Yeah.
Si kama umenielewa.
Umeongea sana mzee.
TV ni kitu kilichorekodiwa kwenye kitu kilichopo. Sasa hicho kilichopo kimetokea wapi?
Kimetokea wapi?
Kwa hiyo tusisingizie TV.
Sosi yake iko wapi?
Sosi yake iko wapi?
Yeah. Yani kama ambavyo umekuwa unasema hapa, yani ni kama mimi unanipa picha yani maisha tunayoishi nyumbani. Yani haya yote ulikuwa unasema. Hata mimi ni kama kuna wakati nikawa na Abrahamu anasoma sana. Ni mtu anasoma, sio kwamba una na ratiba yote nimemwekea, ila yeye mwenyewe kajiandikia, kaibandika chumbani vizuri na kaandika na muda kabisa kwamba nikitoka shuleni nakuwa nimechoka, napumzika muda fulani, naamka naanza hivi hivi, Jumatatu, Jumanne hivi hivyo. Sasa ikawa mimi sometimes napenda sana hizi series za Kikorea. Nachukua naweka, nikiweka zile zinaingilia ratiba zake, kwa sababu kuna series ambazo zinamvuta kuja kutazama. Sasa kuna wakati nakuwa mkali, alafu mimi mwenyewe nenda kasome, unakuja, ila mimi niko pale naangalia.
Nenda kasome. Lakini wewe uko pale. Unasema kwamba wewe ndio image yake.
Mimi na sound. Sasa baadaye yani ndani nakuja, wewe unawezaje kuwa unaangalia alafu unamwambia yeye unafikiri kwani hataki kupata test unayopata?
Yeah.
Asa okay, unafika mahali unaambia haya okay, asa angalia basi utasoma baadaye. Anakuja kweli anatulia. Baadaye anakuja anagundua kwamba ule muda wake ambao anasoma, kwa sababu akishaangalia pale muda ni kama unaliwa, anakuwa hayuko effective, hayuko nani kama ambavyo angetakiwa, kwa sababu anakuwa tayari kaisha choka, alikuwa anatazama ile na nini. Yani kuna kitu nikagundua kwamba natakiwa kulipa gharama mimi ya kuhakikisha TV haiwaki ili kumfanya yeye asogee katika yale anayoyafanya.
Kwa ajili. Yeah.
Na nikasema sasa kuanzia sasa TV itakuwa inawashwa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Na Jumapili. Bas.
Utaweka hizo na nini utaangalia, lakini hizi siku zote zingine ni kitabu. Sawa? Sawa. Sasa tumekubaliana ni hivyo. Kwa hiyo hata na mimi imebidi nikae kwenye nidhamu hiyo, ili kama ulivyokuwa unasema niwe image yake.
Uwe image yake. Kioo. Yaani akiangalia anajiona yeye, akikuona wewe, anajiona wewe kwamba wewe ulikuwa unatakiwa wewe unaangalia tamthilia ya Kikorea, lakini uangalie tamthilia ya Kikorea kwa sababu yake.
Yes. Ndio, ndio. Yeah. Kwa sababu yake.
Anajifunza kitu.
Yes sir.
Anatembea na hicho kitu.
Yeah.
Hicho kitu kitaingia kwake. Anasema mle mtoto katika njia gani?
Impasayo.
Nayo hata
Hata iache hata atakapokuwa mzee. Yeah, yeah.
Kwa hiyo leo kilichopo leo ni kwa sababu ya jana.
Yeah, yeah, yeah.
Kwa hiyo tunapoona leo vitu fulani vya ajabu ni kwa sababu jana vilifanyika vitu vya ajabu. Kwa hiyo sasa nini kifanyike? Ndio hicho nilichokuwa nasema, tutengeneze project ya kuokoa kizazi kwa kutengeneza mambo mapya leo.
Yes.
Kwa hiyo tunaanzaje kutengeneza mambo mapya? Turudishe ubaba.
Yeah.
Fatherhood.
Fatherhood.
Fatherhood irudi kwenye familia.
Baba arudi.
Baba arudi kwenye familia.
Baba arudi.
Hii hali, hii biashara, najua wanadamu wote ni sawa. Na katiba ya nchi yetu inasema hivyo. Wanadamu wote ni sawa na vitu kama hivyo ni sawa. Mimi sijakataa, wanadamu wote ni sawa, ila mamlaka ya wanadamu wote sio sawa.
Sio sawa. Tena samahani, yani hapo, yani kuna ulivyoongea, yani imekuja kitu. Yani unajua hata baba anapoondoka ndani ya familia au anapotoka, kuna kuwepo na kuluzi fulani kwa familia mpaka ije isimame iwe stable, inachukua muda.
Inachukua muda sana. Sana.
Yani baba ni kitu fulani cha ajabu sana. Na nikienda mbali zaidi nakumbuka hata nyakati wakati mwalimu amefariki, ambaye alikuwa anaitwa baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Baba wa taifa. Yeah.
Yani unaona kabisa taifa kwanza, nakumbuka alikuwa Mheshimiwa Mkapa kipindi kile rais. Aliingia kwenye mshtuko ambao alikuwa haelewi nchi inaenda nayo vipi, nini kitatokea.
Baba ameondoka.
Yani unaona kabisa kwamba kutoka kwa baba yani kunaleta tension kubwa.
Mimi nakumbuka wakati ule, unakumbuka wakati ule baba alipotoka madarakani.
Yeah.
Akaja Mzee Mwinyi.
Ndio.
Alipokuja Mzee Mwinyi, kuna vitu vingi vilikuwa vinatokea.
Yeah.
Na vitu vyote vilikuwa vikitokea. Sisi kama wananchi siku zote tulikuwa hatumwangalii Mwinyi, tunaangalia baba atasema nini.
Baba, yes. Yes.
Yaani ukisikia leo baba ataongea, kila mtu yuko kwenye TV, kwenye redio anasikiliza baba atasema nini kuhusu hichi.
Kwenye TV, yes.
Nakumbuka, nataka kurifaa uchaguzi Ulikuwa si wa 95 ule wakati wa mzee nani Mrema.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sijui kama unakumbuka.
Alikuwa anasukumwa, nakumbuka Mrema.
Anasukumwa, anafanywa nini? Kila kitu kilifanyika kikawa pa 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 pa. Alafu kila mtu akabaki kusema baba atasema nini. Nakumbuka, si kama sijakosea, inawezekana kama sijakosea, baba aliongea kitu.
Umenikumbusha mbali sana. Yeah.
Sijui ilikuwa ni Mbeya,
Aliongea, alipita miji mitano. Anasema nimemaliza Tanzania.
miji mitano. Ehe.
Ni baba
Aliongea kitu. Na alipoongea pale kitu, nchi nzima ikawa imetulia.
Mbeya.
Kwa nini? Spirit of Father imeongea, baba akaongea. Kila kitu kikawa shwari. Lakini kabla hajaongea, kila kitu kilikuwa yani hakieleweki. Kwa nini baba hajaongea?
Baba hajaongea.
Sasa leo familia nyingi hazieleweki kwa sababu gani?
Baba.
Baba anaweza kuwepo, lakini hakuna spirit ya baba.
Lakini yes.
Yaani baba sio suruali. Baba sio kuvaa suruali. Baba sio
Wala sio mashine.
wanaume mashine.
Sikiza, wanaume mashine.
Wala sio mashine.
Wala sio mashine.
Baba ni roho.
Yeah, ni roho. Yes sir.
Baba ni roho kwenye familia.
Ni roho. Yeah.
Baba roho huyu, yani huyu roho tunapomzungumza akikosekana kwenye familia ni tatizo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni tatizo kubwa mno. Hiyo familia lazima iyumbe.
Ndio.
Iyumbe kabisa. Wewe angalia familia nyingi ambazo mama ana act kuwa baba.
Yeah. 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 Inavyogharimu.
Inagharimu sana.
Na sasa hata unavyosema naanza kupata picha kwamba kwa nini familia nyingi zina fail? Kwa nini zinashindwa kufikia mahali fulani? Kihalisi, yani naanza kuona kabisa hii sehemu ya baba inajalisha sana. Inajalisha sana. Yaani kama ulivyosema, nazikumbuka familia ambazo baba yao alikuwa ni mtu strong, ni mtu myumbishi. Yaani unaiona familia inasimama.
Imenyoka.
Yaani ni baba, sio kwa maana ya baba mtemi, ila kwa maana baba kama ulivyosema spirit, yani ile baba, ile roho ya baba unaiona.
Spirit ya baba, roho ya baba.
Yaani ni baba ambaye unakuta hata ile jamii kuna wakati wakivurugana huko wanasema twende kwa mzee fulani akatushauri.
Kwa sababu ya roho yake ya baba.
Ya baba iko pale.
Wanaiona roho ya baba.
Yes.
Hiyo ni roho muhimu mno. Ni roho muhimu mno. Sasa familia zikiignore hii roho, au baba akishindwa kujitambua yeye mwenyewe, akakaa hapo kwenye baba, kwenye spirit ya baba, hiyo familia itayumba sana.
Akakaa hapo.
Itayumba yumba sana. Na sio tu hiyo familia itayumba, yani kizazi cha ile familia baada ya muda ni chenyewe kitayumba the same thing.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu ya ile image
Ya baba.
ya baba walioiona wakati wao wanakuwa.
Yeah.
It's like father like son. Yani baba alivyokuwa ndivyo mwana atakavyokuwa. Kama walikuwa wanamuona baba ni Mario,
Na wao ina Mario.
na wao watakuwa Mario. Ndivyo walivyozoea kumuona baba yao. Lakini walikuwa tumemuona baba, baba ni fighter, na wao watakuwa mafighter.
Mafighter.
Mimi baba yangu kuna kitu kimoja nilikuwa nakiona kwake. Wakati huo nilikuwa sikielewi, leo nakielewa sana. Ni baba ambaye ni mchapakazi sana.
Yeah.
Hapendi kulala. Asubuhi alfajiri saa 11 lazima ameamka, na akiamka anatuamsha watoto wake wote.
Wote.
Hicho kitu kilikuwa kinanitesa mimi binafsi. Na nilikuwa najua kwa nini lazima atuamshe
Wote.
wote? Yaani kwa nini atuamshe? Kwa hiyo lazima atuamshe wote.
Yeah.
Na kama tunaenda shule, anasema kabla hujaenda shule ni lazima ufanye kitu nyumbani. Haiwezekani wewe uamke eti unakwenda shule afu hujafanya chochote nyumbani.
Afu hujafanya chochote.
Wewe haiwezekani. Amka kwanza asubuhi kamwagilie mchicha. Kwa hiyo unaamka saa 11 unaenda kwenye mchicha, unamwagilia mpaka saa 12, ukimaliza ndio unakuja kuoga saa 12:30. Wakati huo tunakaa pale survey kwenda pale mlimani, shule sio mbali.
Ndio.
Nusu saa unatembea unakatiza njia ya kipori tunaita. Mlimani City pale wakati huo kulikuwa hamna.
Ilikuwa na pole pale, miti miti.
Kulikuwa na pori pale. Miti miti pale tunakatiza, nasema njia ya kipori. Unapita wapi? Napita kipori. Kwa hiyo unakatiza pale kipori chap naingia Mlimani Primary School. Kwa hiyo ndivyo alivyotulea. Lakini pia mimi nilikuwa najua babangu ni kiongozi mkubwa kwenye mashirika ya umma. Ni ofisa mkubwa sana. Magari kadhaa yanamhudumia, wafanyakazi wengi wanamhudumia. Lakini yeye alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi za ziada za pembeni. Mzee wangu alikuwa anaamka asubuhi na udirekta wake. Fikiria director.
wa shirika kubwa la sementi nchini, anaamka anakwenda kununua mikate kwa Bakhresa.
Mhm.
Anaipakia mwenyewe kwenye gari, anapanga mwenyewe. Afu anapita madukani mwenyewe. Yule mzee aisee, ile spirit sijaiona. Anapita madukani mwenyewe, niko naye, yeye anaendesha, mimi nabeba mikate, chukua mikate 10 napeleka. Alafu anamaliza, tunafika nyumbani ndio anavaa suti yake anakwenda kazini. Yule mzee, ile spirit iliniingia.
Ase.
Leo niko hivyo, I can do anything. Kwa nini? Sababu ndivyo nilivyoona, ndicho nilichoona nyumbani.
Mm.
Lakini ningemuona ni baba ambaye
Yeah. Yeah.
akiamka kwanza asubuhi anaamka saa 2.
Mm. Yani hiyo tu.
Asubuhi kwanza akiamka sana anaamka saa 2. Ameshapiga viatu vyake kiwi nini, anamaliza anakunywa chai pale, anaingia kwenye gari yake, ni ofisa.
Yeah.
Na mimi ile spirit ingeniingia kwamba kumbe ndio style, nataka tu niamke saa 2.
Kuamka saa 2. Saa 2.
Alafu ukiamka saa 2 unakunywa chai, alafu unaenda zako. Baba, spirit ya baba ni muhimu mno kwenye familia. Mimi leo hii watu wengi, hata wewe Apostle utanishuhudia, mimi nilipo mke wangu yupo.
Yani. Mm. Yeah. Yeah.
Nafikiri hicho utanishuhudia.
Kwa 98%.
Mimi nilipo mke wangu yupo. Sehemu yote nikienda, hata nikisafiri nje ya nchi mke wangu yupo.
Lazima muwe naye.
Lazima niko naye. Yaani hivyo, tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa. Mimi kile kitu akijaja tu automatic.
Yeah.
Baba yangu alivyo. Utakapomuona baba yangu, mama yangu yupo.
Mke.
Yaani utakapomuona baba yangu, mama yangu yupo.
Yani, hello.
Sijawahi kuona mimi sijawahi kuona siku moja wameachana. Sijawahi kuona.
Yani leo ndo unanipa picha ya hicho kitu kinatokea wapi ya.
Kama hichi kitu kimetokea wapi? Nimeona kwa baba, nimejifunza kwa baba.
Kwa hiyo haiwi mzigo. Unajua kuna wengine wanasema, sasa wewe unataka kila wakati tu tunaambatana, tumekuwa kumbi kumbi sisi.
Haiwi mzigo, yani ehe. Sasa ile spirit nimeichukua kwa baba, ni kioo, nimejitazama.
Yeah. Yeah.
Yaani baba wakati anafanya, in fact nilikuwa najitazama mimi, naangalia nasema, that's my father.
Yeah.
Kwa hiyo leo hii ni rahisi mimi kutembea na mke wangu. Wengi wanasema huyo jamaa amepigwa limbwata kila ukienda na mke wake tu. No, ni kitu ambacho nimezoea, nimejifunza kwa baba.
Kwa baba.
Sijawahi kumuona baba yangu kamtukana mama yangu.
Yeah.
Sijawahi kusikia.
Yeah.
Leo hii na mimi niko hivyo.
Mm.
Siwezi kutukana kwa sababu sikuwahi kuona akifanya hivyo.
Mm.
Kama wanafanya wanafanyaga huko chumbani.
Lakini hujawahi kuiona wazi.
Mimi sijawahi kuona kwenye maisha yangu, sijawahi kuona kabisa, sijawahi kuona. Japokuwa najua lazima kuna ups and downs ambazo wanazo, lakini mimi wapi wanataka kuzifanya hizo vitu ndio walikuwa wanahandle hivyo.
Lakini ulikuwa unajua wapi wanataka kuzi.
Lakini sisi familia zetu leo watoto wengi wamekuwa wa vituko. Watoto wa sasa hivi wa miaka 18, 20 mpaka 25 mpaka 30 wamepita kwenye kizazi ambacho wazazi wamekuwa hawajiheshimu.
Mm, mm. Yeah, yeah. Hawajiheshimu.
Wanafanya kila kitu kana kwamba hawaelewi kwamba wao ni kioo.
Mm.
Sio kana kwamba ndivyo hivyo, hawaelewi kwamba wao ni kioo.
Ndio. Ni kioo.
Wale watoto waliowazaa wanawasoma wao, wanaishije.
Mm. Yeah, yeah.
Mtoto wa kike anamsoma mama yake anaishije, mtoto wa kiume anamsoma baba yake anaishije, na anaichukua sasa kule.
Anaishije? Mm.
Wale hawa wazazi wameishi kibwege bwege kabisa,
Mm. Ameshaolela ovyo ovyo.
holela hovyo, kiasi kwamba watoto leo wanaingia kwenye ndoa wanasema ndoa za siku hizi ndoa, sio maneno ndoa ndoa, ndoa za siku hizi ndoa.
Mm. Mm. Ndoano, wanasema ndoano. Ndoano.
Nani amesababisha? Nani amesababisha hizi ndoa za siku hizi zisiwe ndoa? Wazazi.
Wazazi. Yes.
Wazazi walivyoishi. Sio tamthilia wanavyosema, sio tamthilia, sio tamthilia, sio movie, hakuna, sio movie.
Sio tamthilia. Ni wazazi kwa wazazi, wala sio movie, wala sio movie kabisa, wala sio movie.
Walichokiona kwa wazazi, wameona nini? Sio movie.
Ila kile ambacho kiukweli, yani kama unavyosema sasa, yani ndio maana hata mwanzo tulivyoanza nikasema tuna fight na kitu kikubwa sana. Yani kama wazazi mnaotusikia, ninyi mkirudi kwenye mstari, watoto wanarudi kwenye mstari.
Kabisa. Kabisa.
Yani hata sio hizo movie wala sio vile, sio kule ambako tunajaribu kupigana nako, wala sio huko, ni sisi.
Hapana, sio huko. Ni sisi.
Ni sisi.
Sisi ndio kioo. Sisi ndio image yao. Yani Wewe mzazi ambaye leo unazaa watoto wengi, ndio hapa naongea na watu wengi tu ambao ndio kwanza wamepata mtoto wa kwanza mdogo au wa pili au wa tatu, hawana hata miaka 5 6. Wengine labda ndio wameanza tu shule juzi juzi. Unayo nafasi kubwa sana ya kumfanya huyo mtoto awe mme bora, awe mke bora, awe familia bora na awe pia kiongozi bora katika hii nchi. Wewe ndio unayo hiyo nafasi.
Unayo hiyo nafasi.
Ila mara nyingi tumewatupia sana walimu.
Walimu, yes.
Mwalimu hana nafasi.
Tena sorry sir, ulivyosema hiyo unanifanya nisome. Kuna kitu Paulo aliongea kwenye Wakorinto wa kwanza sura 4 mstari wa 15. Anasema kwa kuwa ijapokuwa mna waalimu 10,000 katika Kristo,
Ijapokuwa mna waalimu 10,000 katika Kristo,
walakini hamna baba wengi.
Baba mnaye huyu
mmoja tu.
One spirit to teach you.
Paulo ndio alichokuwa anaongea. Sasa nimependa hivyo ulivyoiongea na nilikuwa naitazama hii. Yaani kwamba tumewatupia walimu mzigo ambao hauwahusu
kabisa.
Ambayo nafikiri tuliongea kama sikosei hivi vipindi vilivyopita kwamba hata wife alikuwa ananiambia kwamba shuleni, yani ukianza kuongea na wanafunzi kuna wakati mpaka machozi yanaweza kukutoka. Sasa unawaza huyu mwanafunzi nashughulika naye vipi kuhakikisha anafanikiwa, kwa sababu tu amekuja yuko kwenye msongo mzito wa mawazo. Kwa nini? Alikotoka hana role model wa kumtazama. Baba yuko huko, mama yuko kule. Kwa hiyo ni kama yuko tu kama, yani ni kama mtoto ambaye yuko jangwani. Hana role model wa kumtazama. Kama hivyo ulivyokuwa unasema, wewe ulikuwa una baba unamtazama.
Siku hizi watoto wanaangalia house girls.
Kuna kitu kimoja, siku moja aliongea mdogo wangu mmoja yuko Uingereza, alisema hivi, nilienda kwenye graduation yake. Nilienda, nilikuwa na mama, alikuwa anasoma kwenye shule ambayo wife alikuwa anafundisha huko Mbeya. Nilivyoenda, hasa katika nani, amekuja kuiongea baadaye sana. Ambia brother, unajua kuna kitu kimoja kati ya vitu ambavyo nakuheshimu sana, kuna siku ile ulikuja kwenye graduation yangu. Ilikuwa kitu kikubwa kuliko wewe unavyofikiri. Alafu nilipoenda nilikuwa sina hela, nakumbuka nilikuwa kama na 15,000 20 mfukoni. Nisema nimchukulie zawadi gani? Zawadi gani ambayo naweza nikaweka alama kwenye maisha yake. Nikaenda nikachukua Bible. Nikachukua Biblia hizi ndogo ndogo, lakini ni Agano Jipya na la Kale, ila ndogo nzuri tu. Nikaifunga vizuri nikampa. Hiyo Biblia, anasema na ile Biblia ulionipa ndio ilifanya nimfahamu Mungu na niokoke.
You see?
Ila pia ile issue, yani ile swala la mimi kwenda kwenye graduation aliliongea katika uzito ambao sikuutarajia. Anasema niliumia sana kumkosa baba kwenye graduation kwa sababu nilimtarajia. Sababu katika maisha sijikuwa na kitu kama hicho tena. Kwa hiyo nilimtarajia. Kwa hiyo wewe ulivyokuja nilikuwa sikutazami kama brother, nilikuwa nakutazama kama baba.
Spiritual father.
Yani hiyo. Nilishangaa, mimi nilishangaa sana wakati anaiongea, nilishangaa vile ambavyo alikuwa anaiongea na namna alivyoitazama. Sasa kuna vitu ambavyo tunafanya tu, yani unaishi unafanya bila kujua athari zake ziko vipi. Hiyo kwenye kipindi kilichopita nikasema huyu mtoto wangu wa kwanza kanasema, baba unajua wewe binafsi sana. Unajua unajiangalia wewe tu. Na ndio hiyo jamii kubwa imekaa hapo.
Yeah. Wazazi wengi wamekaa hapo, wako ni wabinafsi. Yaani they don't care, hawajali, wanachojali wao mahusiano yao yeye na mke wake.
Basi
ndio wanaona ndio vitu vya msingi.
Vitu vya msingi.
Kwamba wakitirifiana wanaangalia mahusiano yao wao wawili.
Wao wawili.
Hawakumbuki kuna mtu watatu na wanne ambaye anahusika pale.
Yes.
Na anawaangalia. They don't care at all.
Anawaangalia wao.
Anaweza kuzungumza, usinitishe mimi bwana. Yaani anazungumza very simple, usinitishe bwana. Na naweza kuishi mwenyewe vile vile. Very simple. Ajui kwamba kuna mtu anatakiwa ajifunze kwao.
Ameletwa pale.
Mungu kamleta.
Wameaminiwa.
Ndio hicho tumezungumza kipindi kilichopita. Wameaminiwa kuletewa mke wa mtu wamtunze.
Yeah.
Alafu they don't care kwamba huyu naye mke wa mtu atakuwa na tabia kama za kwao, za kijinga, za kibwege kabisa, za kusema achana na mimi.
Kama za kwao, Naye aishie njiani.
Naye aishie njiani kama wao wanavyotaka kuishia njiani. Huo ni ubinafsi mkubwa mno. That is too much. Mimi nitaongea testimony yangu. Miaka kadhaa nyuma, wakati Grace hajazaliwa, Ilitokea kitu kigumu sana kwenye familia yangu. Waga nikikumbuka na machozi yananitoka. Na nilishindwa kukibeba. Nikamtoa mke wangu nyumbani kwangu. Nikamwambia ondoka. Niache. Akaondoka akiwa mjamzito. Na alivyoondoka, kaondoka na mtoto tumboni. Mimi nikawa nimebaki na mtoto Vanessa kubwa.
Mkubwa yule.
Na hamna kipindi kilikuwa kigumu kwangu kama hicho. Sijawahi kuwa na kipindi kigumu kama hicho miaka hiyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nakumbuka ndio kipindi ambacho niliangalia series ya 24 nikaimaliza.
Da?
Nilienda posta.
Ndio.
Nilitafuta zile season zote. Kulikuwa na season 5. Zote nilizinunua zile DVDs, zilikuwa zinauzwa posta wakati huo kamili, maana baadaye walikuja wakazichakachua, sio wanaziuzaje uzaje vya ajabu.
Yeah, yeah.
Wakati huo zilikuwa zimekuja original series, nani season 5, nilizinunua zile season 5 zote.
Zote.
Kipindi hicho ni kigumu mno kwangu, yani nilikuwa nasema hivi, Mungu mimi napitaje? Mimi nampenda sana mke wangu. Nilichukua zile DVD nikaanza kuziangalia. Nilikuwa nakaa sebleni asubuhi. Unajua ile ukianza kuangalia season moja, unaanza kuangalia asubuhi, unamaliza kesho yake asubuhi. Excuse me. Nilikuwa nakaa kwenye TV asubuhi mpaka asubuhi. Hata usingizi sikulala wiki nzima. Kwa sababu nikienda kulala siwezi. Yaani hamna wakati mgumu nilipitia kama ule. Lakini siku moja Roho wa Mungu akaniambia uko mbinafsi sana. Sasa kwa nini uko mbinafsi? Akaniambia kwa sababu hauwazi kuhusu Vanessa. Sasa Vanessa ndio nilikuwa nimebaki naye.
Umebaki naye. Kwamba inakuwaje
Hauwazi kuhusu Vanessa, unawaza kuhusu feelings za kwako.
za kwako, unajisikiaje yani?
Yaani wewe unajisikia kwamba uko sawa kwa hicho unachokifanya kwa sababu ya misimamo uliyoiweka.
Yeah.
Kwamba huyu amenikosea sana, siwezi kukaa naye. Ila umesahau kuna Vanessa ambaye yule ni mama yake, ambaye yeye hajamkosea, wana mahusiano naye na anataka wakae pamoja.
Yeah. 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 Yeah.
Ila kwa sababu wewe ni mbinafsi unamnyima Vanessa fursa ya kukaa na mama yake. Uko mbinafsi sana. Kama hivyo alivyokuambia mtoto wako. Na mimi niliambiwa hivyo hivyo na Roho wa Mungu.
Yeah.
Wewe kwambia mtu, mimi aliniambia Roho wa Mungu ananiambia uko mbinafsi sana. Nikasema what father? Akasema yes. Uko selfish kuliko kitu chochote. Kwa nini usitoke hapo ulipo? Embu toka kwenye hiyo self, nenda kwenye nafasi yake huyo mtoto.
Nafasi yake.
Au fikiria yeye anawaza nini kuhusu mama yake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikamwambia anawaza kuwa naye. Yes. Kama anawaza kuwa naye, then unatakiwa uwe naye. Hapo siwezi kuamini. Ni hapo hapo niliinuka, nikamchukua Vanessa, nikamuingiza kwenye gari, nikawasha gari, nikaondoka, nikaenda Riverside. Mke wangu yuko Riverside. Hivi unajua naongea hapa, niko hapa hapa.
Ase.
Mke wangu anakaa kwa mdogo wake Ana.
Riverside.
Alikataa kwenda kwao, akasema siwezi kwenda kwetu. Anakaa Riverside. Nakumbuka hadi nyumba nikienda pale Riverside napokumbuka.
Yeah.
Nikawasha gari nikaondoka mpaka pale. Mke wangu ni mjamzito. Nikamkuta mke wangu pale amekaa. Machozi yakanitoka. Nikalia. Nikaenda nikapiga magoti mbele zake. Imagine, nikapiga magoti mbele zake.
Unapiga magoti.
Nikamwambia mke wangu nisamehe. Mimi ni mpumbavu. Niko mbinafsi. Na admit hicho, mimi niko mbinafsi. Na hutaka uone kitu kama hichi tena milele. Nisamehe mke wangu, twende nyumbani. Na sitaki tuongelee hichi kitu tena. Popote, dakika yoyote, sitaki tukiongelee tena. Imeisha hivyo. Nikamuinua mke wangu tukaondoka, tukaingia kwenye gari, tukarudi nyumbani. Mpaka leo. Mpaka leo.
Sasa unajua watu wengine anaweza kashindwa kupita kwenye huo mtaa kwa sababu ya huo ubinafsi.
Ubinafsi.
Akagoma kuachilia ubinafsi.
Mimi haiwezekani. Mimi acha ubinafsi.
Acha ubinafsi.
Acha ubinafsi.
Ubinafsi. Alafu tena ulivyosema hapa, Mzee Neema, mimi nakumbuka nafikiri nilikuwa Njombe, walikuwa wameniita kuna kanisa moja pale, nikawa na Wakaomba kwamba tuongee, yani mambo ya niongee na wababa. Kwanza niongee na wababa, baadaye nikaja nikaongea na kanisa zima. Wababa walisema niongee nao kama haya ambayo tulikuwa tunaongea. Bwana akaniambia kitu cha ajabu sana ambacho hata na mimi kikanifungulia tena ukurasa mwingine. Nakumbuka nilitumia msemo huu nikasema, leo nitaongea mwanaume lijali.
Mwanaume lijali.
Mwanaume lijali. Wanapenda sana kusema hivyo ndugu zetu Waislamu, mwanaume lijali.
Yeah. Yeah.
Yaani ni mtu aliyepevuka, kitu kama hicho eh? Yaani mwanaume lijali katika Kristo. Mwanaume lijali ni mtu wa namna gani? Mwanaume lijali. Kwa nini? Kwa sababu huyu anaileta sura ya Mungu kwa ulimwengu. Watu wamfahamu baba ni nani.
Baba ni nani?
Nasema mwanaume lijali kwanza ni mnyenyekevu.
Sifa yake ya kwanza
Sifa yake ya kwanza. Niongee kama vitu vitatu. Sasa kwanza ni mnyenyekevu. Kwa nini nimeongea hivyo hivi ulivyosema? Yaani kwamba kwenda kupiga magoti kwa mwanamke unalia ni kama wenda wazimu fulani hivi.
kwa mwanamke. Apostle, kwa Mkuria kama mimi, yaani ujue Kristo amenibadilisha sana.
Yaani hiyo lazima uvuke ukura. Yaani hiyo lazima, yaani najua ni mbali.
Kijana wa Kikuria nikapiga magoti kwa mwanamke.
Najua ni mbali sana. Mura. Amangana. Yaani nikawa nimeongea nikashangaa, yani hata yani kama Mungu alikuwa anahudumia wale wa baba, lakini wakati huo alikuwa ananihudumia mimi. Kwamba mwanaume lijali ni mnyenyekevu. Ni mnyenyekevu. Na unyenyekevu wakati mwingine ni nini? Ni uwezo wa kushuka hata katika mazingira ambayo kiukweli hukustahili kushuka.
Yeah.
Yaani umebanwa mahali ambapo unajua kabisa ila ukweli ni huu, ila kwa sababu wao hawauoni ukweli, wamekung'ang'aniza hivyo. Maana ni kukubali kushuka ili kuyaponya mambo.
Yeah.
Na ndio huo unyenyekevu. Sasa hiyo ulivyosema, yani kai inanionyesha ule unyenyekevu. Bado ulikuwa na uwezo wa kuyakata tu yale mambo kwamba sasa nimekuja bwana, hebu twende nyumbani kwanza tukaongee vizuri.
Twende nyumbani. Tukaongee. Unatia ule ujibaba.
Ujibaba unauweka.
Shemeji, nimekuja kumchukua mke wangu.
Yeah, twende nyumbani, ingia kwenye geti.
Twende nyumbani. Tutayaongea huko. Tutamaliza.
Lakini ile kushuka pale
Nimeshuka na mbele ya wao wenyewe wote waliokuwa pale wameona nimeshuka.
kuomba msamaha
Nisamee. Sio kwamba eti kuomba msamaha kwamba kile nimekikosea. Nalikuwa mpumbavu kukwambia ondoke kwenye maisha yangu. Ndio msamaha niliomba. Nimekuwa mpumbavu. Nimekuwa mbinafsi, selfish.
binafsi
Nisamee kwa kuwa binafsi, mtu nisiyefikiria. Sikuwaza kuhusu Vanessa. Sikuwaza kuhusu huyo mtoto wakati hata jina hatujui ni nani.
ni nani yuko tumboni?
Yuko tumboni. Na ndio maana alipozaliwa nilimuita Grace.
Grace.
Kwa sababu aliporudi tu nyumbani baada kama ya wiki moja alizaliwa. Nilipigiwa simu nikiwa Mtwara kikazi. Mtoto amezaliwa, unamuita nani? Nikamwambia anaitwa Grace. Ni neema. Ni neema. Yaani anaitwa Grace.
Yeah.
Na ndipo hata ilipokuja ikazaliwa Grace Products.
Grace product.
Kwa sababu hiyo kwamba niliona neema ya Mungu ikitutoa kutoka kwenye shimo ambayo tulikuwa tunapotea.
Yeah.
Kwa sababu familia pale ilikuwa inapotea.
Ilikuwa imeshapasuka tayari.
Yaani ilikuwa leo tusingekuwa hapa Apostle, ministry hii isingekuwepo, Grace Product isingekuwepo, kila kitu, watu wote ambao tupo pamoja tunafanya kazi leo tusingekuwepo.
Singekuwepo.
Wanasema it is grace.
Yaani mzee Neema unavyosema hivyo ni kama tena unarudisha kwa ndugu yetu anayetufuatilia kwamba hebu pata picha kama mzee Neema anavyosema kwamba kama asingepita hapo kwa unyenyekevu huo, maanake haya yote asingekuwepo.
Yasingekuwepo.
Kuna wangapi wamezuia majibu ya watu kwa kutokubali kupita kwenye njia fulani tu ya kuachia ule ubinafsi wake ili aponye, labda yeye awe jibu la watu wengine.
Umeona? Njia nyembamba. Yeah.
Na kuna wakati nilienda kuna mama mmoja aliniita maeneo ya Kimara huko, nienda. Ni mama mtu mzima, Mungu amsaidia, amelea familia, wamesoma, wako vizuri. Yule mama aliongea maneno magumu sana. Kuna vitu nilikuwa naongea naye namshauri. Ni mama kidogo. Baadaye akaniambia, mwanangu, yani kuna wakati natamani hata ningekuwa tu na mume. Mume wake alifariki. Sema ningekuwa hata na mume, hata kama ni mlevi analala kwenye mitaro,
Lakini ni baba.
ningeridhika kumfuata kwenye mtaro, nimbebe, nimlete nyumbani, Kama amechafuka, amejitapikia, nimuogeshe, alale kitandani, ili mradi tu familia yangu, nyumba yangu wasikie kwamba baba yuko ndani
Nimrudishe nyumbani. Baba yupo ndani.
na sauti yake isikike.
Afu kuna mtu mmoja hapa anatuangalia, anaye mume, afu yeye anamuona ni takataka.
Yes.
Mungu amekupa mume. Mwingine anasema hata angekuwa mlevi
kabisa,
lakini mradi awe ni mume, familia ijue kwamba baba yuko ndani.
Yuko ndani. Yale maneno yalinipeleka mbali, nikamwambia mama, ninatamani haya maneno wanawake vijana Wayasikie.
wayasikie.
Unajua ni rahisi sana ukiwa umevaa kiatu ukatembea kwenye njia kwa mwendo mrefu usikumbuke thamani ya kiatu ulichovaa,
Kwa sababu unaenda tu.
Kwa sababu unaenda, unafikiri unaenda tu,
Unafikiri kwamba unaenda tu. Haujui kwamba kuna vitu fulani fulani vinashughulika.
vinashughulika huko chini na vinakutana na kiatu kikiwa kinakuprotect na unapita salama. Ila njia hiyo hiyo unayoenda labda hata kwa nusu saa nzima, nikikwambia urudi pekupeku kutoka kule kuja mpaka ulipoanza, unaweza ukagundua hapa njiani kuna vitu vingapi uliepushwa. Wakati mwingine unaweza ukawa na kitu kimekufunika, kimekukava, unaweza usielewe.
Ya, usielewe kwa sababu kipo tu.
Nakumbuka kuna mama mmoja tulikuwa tunaabudu naye wakati niko Mbeya, ndalisitiri tu hilo church, machechi ya Kipentecost. Walikuwa wanavutana sana na mume wake sana. Ni mama mmoja alikuwa tafu, amekaa kiume kiume. Unajua mama na nyinyi jamani, acheni ubabe. Yaani amekaa tu ngangari. Unajua moja kati ya vitu ambavyo mimi natamani kuongea sana na wanawake, mwage mnadeka kidogo. Unajua mmekaa na sura ngumu mno. Sisi kuna nini?
Mtoto wa kike.
Mtoto wa kike.
Mtoto wa kike unakuwa ngangari.
Ngangari yani mikatu. Yani amebunda, yani unasema jamani, wewe ondoa hii sura, tuko jeshini hapa. Yule mama yani alikuwa amekaa ni mbabe. Mpaka yule mzee yani alikuwa na force, yule mzee anatoka, anaenda akatafuta mtu huko nje. Sasa ikawa vita, mvutano. Yule mama anakuja kwenye maombi, anaomba, na unajua maombi watu wakishacharukaga wataomba, wataua, watauisha, watafanya nini humo, watang'oa, yani watafanyika mambo mengi. Sasa ikaenda hiyo hali, ikaenda ikafika mahali. Siku moja yule baba asubuhi anatoka alikokuwa, anarudi nyumbani. Nyumba yake kama ya tatu hivi, akadondoka hapa. Yaani ilifanyika kama mzaha. Akadondoka yule baba. Alipodondoka watu wanamkimbilia kwenda kumshika, tayari kaishaondoka.
Kashaondoka.
Kaishaondoka. Stress,
Msongo,
msongo wa mawazo. Alikuwa anatembea, afu alikuwa ananipenda sana. Alikuwa anapenda sana kusikiliza mafundisho yangu. Yule baba akadondoka, akaondoka. Watu walivyoenda pale kumshika kuona kimya, sasa wengine wakachanganyikiwa, wengine wakawa wamemshika wanaanza kuhangaika gari, wengine wakakimbia nyumbani kwake Kumwambia mama.
Kumwambia mama.
Wakamkuta, wanamwambia njoo uone baba ameanguka. Mama katoka kule, mikono kaiweka kichwani. Mbio.
Mama wa Kinyakyusa.
Mama wa Kinyakyusa.
Wacha angushe cha Kinyakyusa.
Sasa alipofika pale akakuta mume wake, watu ndio wamemlaza hivyo, wanahangaika watafuta usafiri wa mbebe, lakini alikuwa tayari. Sasa katika kumshika, unajua mama ukishakuwa kuna vitu unafahamu. Yaani unajua kabisa kwamba huyu tayari ameshaondoka, huyu vipi. Alivyomshika akagundua kwamba mume wangu siko naye tena. Alisema tu ejo. Akadondoka akapoteza fahamu.
Ejo.
Ejo.
Ejo ndo kiruga.
Ni kama ni lugha ya Kinyakyusa kama ni kama mshangao fulani.
Ya kuhamaki. Amehamaki.
Amehamaki. Akadondoka akapoteza fahamu. Wakambeba naye wakamrudisha nyumbani kumpepea, wale majirani wakamchukua yule mzee wakampeleka, mwili wakaupeleka rufaa. Alipozinduka akakuta tena wamama wamekaa na watu wengine wanalia, wanaongea, unajua Wanyakyusa wanavolia wanaongea sana.
Wanajua.
Yaani akapata fahamu kwamba mume wangu amefariki, akazimia tena. Yule mama karibu ule msiba mzima alikuwa anazimia, anashindwa kulia. Sasa unawaza unasema, ulikuwa unaongea maneno magumu.
Wakati huyu yupo, hakuona thamani yake.
Yes. Unaongea maneno magumu kwake ambayo si ajabu ndio amempelekea huyu mpaka kufika hapo. Haukuona thamani yake. Haukuona thamani yake. Kwa nini tunaongea hivi? Hatuongei hivi ili kukuonyesha kama mwanamke Wewe ni tatizo sana. Ila tunaongea hivi, tunataka image ya baba irudi mahali pake. Na wewe itambulike Yes.
Itambulike kwamba huyu ni baba.
Na wewe ni muhusika. Wewe mama ni muhusika kusababisha hiyo image ifanye nini? Irudi mahali pake.
Na in fact mama ndio anayetoa nafasi.
Yes.
Mama ndio anatoa nafasi kwa sababu mama, ukumbuke kipindi fulani, kipindi kilichopita nisema mama ndio anakaa na watoto kwa zaidi ya 80%.
Yeah.
Kwa hiyo yeye ndio anatoa nafasi kwa baba kusikilizwa au kutokusikilizwa.
Ndio.
Ukiona watoto hawamsikilizi baba ni kwa sababu mama amesema.
Mama amesema.
Na ukiona watoto wanamsikiliza baba ni kwa sababu mama amesema. Basi sio kingine.
Wanamuona mama anamsikiliza baba.
Ehe, wanamuona mama anamsikiliza baba. Kwa hiyo na wao wanamsikiliza baba.
Wanamsikiliza baba.
Lakini mama akiwa hamsikilizi baba, hata watoto hawamsikilizi baba. Kwa hiyo mama ndio kiranja mkuu.
Anasimamia mambo yote.
Anasimamia mambo yote pale. Mama ni mambo yote, mama ni kila kitu. Ndio maana nasema mother. Yaani kila kitu anakisimamia yeye. Mwanaume unajua kwa literally mwanaume ndiye anayezaa.
Yeah.
Lakini mwanaume hatunzi kilichozaliwa.
Ni jukumu la mwanamke.
Ni jukumu la mwanamke kukitunza kwenye tumbo lake miezi 9. Akishakutunza miezi 9 tumboni kwake, akitoe afu akitunze hivi kawaida.
Yeah.
Anaendelea kukibreast na nini hivyo hivyo
mpaka kinakuwa.
Mpaka kinakuwa. Kwa hiyo mama ndio ana influence kila kitu. Kwa hiyo kukiwa ndani ya nyumba baba, ile spirit ya ubaba haipo, haionekani.
Ndio.
Inawezekana wengine inaweza kuwa inasababishwa na kina baba, wengine wanakuwa na nini tatizo, lakini kubwa nyingi zinasababishwa na wakina mama.
Yeah, of course, yeah. Na wakina mama. Asilimia kubwa.
Asilimia kubwa inasababishwa na wakina mama, kama uliosema wakina mama magangwe. Mama, unakuwaje gangwe? Kwani usiwe mwanana? Kwani usiburudike?
Mama gangwe.
Mama gangwe, mzee akirudi tu ni maswali. Yaani baada ya kumpokea mzee, yani kawaida, yani mzee ni maswali.
Yaani mtu anapokuwa anaenda nyumbani anapiga picha ya mahakama atakayokutana akiwa anatembea na hakuna kitu
Hivi kwa nini hivi? Hivi kwa nini hivi? Hivi kwa nini hivi? Hivi kwa nini hivi? Kitu fulani umekiona. Kwa nini kwa hivi? Kwani jamani? Hivi hatuwezi kuongea hii kitu kingine? Nataka majibu. Sio vitu gani? Why? Why?
Baba anafika nyumbani amebeba mfuko, hakuna mtu anajali hata kupokea. Yaani watu wako busy wanaendelea na shughuli zingine.
Wanaangalia tamthilia.
Wanaangalia tu huyu sijui yuko busy na kile. Yaani kuna vitu vinafanyika. Unajua baba, mara nyingi wanasema, napenda kusema kwamba baba wao hawana uwezo wa kufunua hisia zao.
Yeah.
Mwanamke yeye ni mwepesi sana kwa sababu yeye anaendeshwa na hisia zake.
Kufunua hisia zake.
Baba yeye ni mtu ana reason mambo. Ni mtu anawaza kwanza alafu ndio anafanya maamuzi. Sasa mara nyingi naona wamama huwa wanaingia kwenye mtego wa kutaka tufanye kama wao wanavyofanya. Kwa hiyo maana kama ikitokea kuna kupishana fulani au kuna mahali fulani ambapo mama kidogo baba amemkanyaga, ile namna yake ya kuijibu au kureact fulani, na yeye atamtaka mwanaume au baba areact kama yeye alivyo. Kwa hiyo wakati mwingi nimekuja kugundua kwamba mwanamke anaweza kaongea maneno mengi magumu akimtarajia baba naye alipuke ili waende sawa,
ili waende sawa, yani aone kwamba kama kuna kaushindi kanatokea.
Yes. Sasa wababa wengi hawawezi compete kwenye hiyo.
Yeah.
Ananyamaza kimya. Vile anavyonyamaza kimya, mwanamke ndani yake naona kama inakuja tafsiri kwamba ananidharau.
Ni dharau sasa.
Kwa hiyo ina maana hata ya maneno nayoongea hayamkolei.
Hayana maana.
Anaongeza ukali. Bila kujua hayo maneno yote anayoongea yanampasua pasua moyo huyu baba bila yeye kuelewa. Sasa ndio hilo unakuta mwanaume mwingine alikuwa tu kimya, hajasema chochote, ila mwanamke anakuja kusikia tu wa
bao.
Yaani kibao ambacho hakina maelezo, hakina maandalizi. Unajua kuna wakati mtu mwingine anaweza kapigwa, unaona maandalizi.
Yaani unajua kitu kingi kimoja ni nini? Kinachopiga kibao sio mkono.
Yeah.
Kinachopiga kibao ni kitu kiko ndani.
Kiko ndani ya moyo.
Kinatoka wakati gani huwezi jua.
Yes sir.
Huwezi jua. Yaani huwezi jua. Ghafla unastukia ni tayari. Yaani alafu kinakuwaga faster.
Faster. Na kabla kibao unaweza kukutana nasema, "Alo, nimekwambia ishia hapo hapo." Hapo kama amemaliza. Sasa wanawake wengi huwa ni kama lile neno halisikiki sana kwao.
Kwa sababu kuna namna yeye ndani yake ufahamu wake umejengeka anavyomtafsiri mwanaume. Napenda kusema hivi kwa wamama, tushirikiane kurudisha image ya baba ambaye ni Mungu.
Yeah.
Huyo mume wako anawakilisha sura ya Mungu duniani.
Sura ya Mungu kwenye familia. Yaani manake yeye anapokuwepo kwenye familia manake Mungu yupo.
Mungu yupo kwenye familia.
Mungu yuko ndani yangu. Nazungumzia mamlaka ya kiutawala ambayo Mungu ameyaweka.
Yes. Yes.
Mamlaka ambayo yanamwakilisha Mungu duniani.
Yeah.
Yaani system yake ni baba.
Yes. Yes.
Baba ndio inawakilisha kwamba ndio Mungu. Sasa wewe ukiwa kama mwanamke alafu ukasema unamwamini Mungu, unamwabudu Mungu, alafu huwezi kumheshimu mume, maana yake ni kwamba huwezi kumheshimu Mungu kwa sababu mume ni image ya Mungu.
Mume wako image ya Mungu
Huwezi kumwabudu Mungu bila kumheshimu mume. Mungu wa kwanza kumwabudu katika ibada yako yote ni mumeo.
ni mumeo.
Ndio ibada ya kwanza, kwa sababu unakubaliana na Mungu kwamba system uliyoiweka ambayo ndio wewe ni ya kweli.
Tena mzee wa Neema, hapo umeongea sana. Wapo wanawake wapumbavu na waita wapumbavu ambao anaweza akamheshimu mtumishi wa Mungu kuliko mume wake.
Ni ujinga
Au nawaita wanawake wapumbavu Yaani sisemi kwamba usimheshimu mtumishi wa Mungu.
kabisa. Mheshimu mtumishi wa Mungu.
Namfahamu mwanamke mmoja mpaka nilikuwa namshangaa. Ana uwezo wa kununua mashati mpaka 90,000 akampelekea mtumishi wa Mungu. Ila kumnunulia mume wake
Kumnunulia mume wake ni shughuli.
ni kama kusukuma kichwa cha treni na mikono.
Na hiyo sio ya kimungu. Hiyo sio namna ya kimungu. Sio namna ambayo ya mke anatakiwa ampendeze. Maana anasema mke anampendeza mumewe, sio anampendeza mchungaji.
Yes.
Unatakiwa umpendeze mumeo kwa sababu ndio Mungu kwako.
Mumeo. Yeah.
Sisemi wala simemumunyi kuhusu hili. Niko very straight. Ndio Mungu kwako.
Mungu kwako. Yeah. Yeah.
Period. Awe mkorofi, awe nini, ndio Mungu kwako.
Kwako. Na wewe kama msaidizi, mke kama msaidizi, unasaidia nini?
Yeah.
Moja kati ya vitu vya msingi sana vya mke kama msaidizi, kwa sababu Mungu alisema na tufanye msaidizi, na tumfanyie msaidizi. Msaidizi wa nini? Msaidizi wa ile image ya Mungu kuonekana.
Yeah.
Wewe kama mke, moja kati ya kazi ambazo umepewa kumsaidia mumeo ni ile image ya kimungu ndani ya mumeo itokee, ionekane.
Ya kimungu ndani ya mumeo itokee.
Kama ulivyosema ile roho ya baba.
Roho ya baba.
Unamsaidia mumeo kutokea wapi? Unajua mwanamke ana nguvu ya ajabu.
Positive, anasema positive energy.
Positive energy.
Yeah.
Yaani mwanamke, naamini Mungu atatupa wakati tutakuwa na semina kubwa kwa ajili ya wanawake ili ujifahamu, alafu uachilie nguvu yako, uone kama hamtafanikiwa.
Yeah. Lazima mfanikiwe.
Mwanamke ana nguvu ya ajabu. Mimi huwa nasema katika usaidizi kuna mambo kama sita huwa nayaona, lakini moja kati ya hayo mambo naongea kama mambo mawili matatu. Moja kati ya mambo yenye nguvu sana kwa mwanamke yakienda sawa sawa kwa mwanaume, la kwanza ni ushauri. Wanawake wana neema ya kushauri.
Ya kushauri. Convincing power.
Wana neema ya kuliona jambo kutokea mbali Anaweza asilione katika ule uwazi wake, Lakini kuna kitu anaweza kuambia mzee wa Neema.
sana. Lakini kuna kitu Shaka nayo.
Unamkuta mama Neema akwambia mzee wa Neema, huyu rafiki yako huyu mwingine huyu, mbona yani mpaka unashangaa kwani ana shida gani?
Sina amani naye.
Yes.
Anakwambia sina amani naye. Na nakwambia hivi, hata kikiwa na kitu unataka kukifanya, akikwambia mimi hicho kitu sina amani nacho, alafu ukakifanya mzee, ai, utaamini. Utaamini kitu kitatokea. Hicho nimekishuhudia kwa mke wangu.
Sasa hiyo mimi nilijifunza kwa ugumu mpaka nikawa mlaini.
Hiyo nimejifunza kwa mke wangu.
Yeah.
Akisema hiyo kitu sina amani nayo, mzee, niking'ang'ania niifanye,
Lazima utarudi mikono umeweka kichwani.
Lazima, yani nitakurudi niko hivi. Vipi ushapigwa? Si nikwambia? Nikwambia hiyo sio. Hiyo iko hivi, ifanye hivi, wewe kwa mbishi. Basi mke wangu nimejifunza.
Sasa hiyo ni neema ambayo wanawake wamepewa, mzee wa Neema. Yaani mwanamke kuna namna fulani ila sasa ili kumshauri mwanaume lazima ujue position ya mwanaume, ujue nafasi ya mume wako, kwamba mume wangu ni bwana wangu, ikae hapo, isihame,
Na ikae hapo, na isihame. Yani siku zote asubuhi ukiamka, mume wangu ni bwana.
ni bwana wangu,
Yani sio, unajua watu wamechukulia mume. Mume ni kama, yani imekuwa kama kitu kama partner, eti partner ni busy.
partner, partner, partner.
No, mume sio partner.
Sio partner, sio partner.
Mume ni bwana.
Ni bwana.
Yaani kwa lugha rahisi ni Mungu.
Yes.
Ndio maana Sara akamuita Ibrahim bwana wangu.
Na Bwana. Yes.
Imechukuliwa sasa hivi kwamba mtu anasema huyu bwana wangu, it's like yani kama yani imetoka kwenye ile maana halisi.
Tena ulivyosema hiyo Sara alimwita mume wake Bwana, imeandikwa Petro wa kwanza 3. Napenda Biblia moja ya nafikiri wametafsiri wa Roman Catholic. Wanasema enyi wake. Si hii inasema watiini waume zenu. Ila ile inasema jiwekeni chini ya mamlaka ya waume zenu.
Ya waume zenu. Yes.
Yaani nimeipenda mno.
Anasema mahala fulani kila mwanamke awe na dalili zote za kutawaliwa na mumewe.
Na mumewe.
Kwa nini?
Dalili zote
Kwa nini? Kwa sababu mumeo ni bwana, sio partner.
ni Bwana, sio partner. Sasa ina maana unapomshauri lazima ujue kwamba ninaongea na Bwana wangu.
Bwana. Na umshauri kwa sio maana kuna wengine wanashauri katika namna ya kutaka kile anachokitaka.
Yes.
Unapokwenda kushauri, shauri kwamba mimi nashauri hii iwe hivi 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 na hivi. Hiyo nimeona mimi nikuletee wewe ushauri. Kama utaona unafaa basi uchukue.
Yeah.
Lakini ukiona sivyo basi mapenzi yako yatimizwe.
Yeah.
Mpe mumeo hicho, mapenzi yako yatimizwe. Kwa nini?
Yatimizwe.
Kwa sababu ni Bwana. Yaani Lords, Mungu kwako ni Mungu.
Ni Mungu.
Yaani ngoja nikwambie, niongee na wewe straight away. Yaani either unataka au hutaki.
Yeah. Yeah.
Najua inawezekana unamzidi kipato na elimu wewe umesoma zaidi kuliko yeye.
Yeah. Yeah, yeah, exactly.
Lakini hili sio swala la elimu wala sio swala la kipato.
Sio la kipato.
Hili ni swala la kiroho, swala la Mungu.
Yeah. Yes.
Mungu alimchukua huyo mumeo akamweka kwako ili awe Mungu kwako.
Mm.
Na ni ataendelea kuwa Mungu.
Yes.
Asubuhi ukiamka, hakikisha unajua kabisa na unaweka kichwani kwako kwamba huyu ni Mungu kwangu mchana na jioni.
Yeah.
Na hata utakapokuwa unamsalimia, unamsalimia katika level hiyo.
Yeah. Yeah.
Sio unakutana na wewe mambo vipi? No. Msalimie kwa adabu kwamba huyo ni Mungu kwako.
Kwako. Na kama unavyosema sisi wanaume ilivyo kwetu kuona kwamba huyu mke wangu ananipenda ni ile respect yake.
Respect tu.
Heshima.
Heshima tu.
Heshima ambayo ndio hiyo, yani kutambua nafasi nilionayo. Kwa hiyo hata anavyoongea na mimi, yani kuna namna anatambua hiyo nafasi, na hata anavyoongea unamuona kabisa anajua nafasi nilionayo.
Yeah.
Sio kwa sababu nataka nimkandamize, ila ndivyo Mungu alivyoweka hiyo oda. Yani ndio Mungu alivyoweka hiyo oda.
Yaani najua tunayo mengi ya kuongea. Muda tu ndio umetutupa mkono kwa leo, lakini tutaendelea tena kesho.
Yeah.
Tunazungumza haya maneno. Haya maneno tumesema tunazungumza.
Yes.
Bwana ametuagiza tutengeneze familia.
Yeah. Yeah.
Amesema tatizo lote, acheni kupiga kelele na mambo mengine yote.
Mm.
Ongeeni kuhusu familia zikae sawa.
Familia. Yeah. Yeah.
Zikikaa sawa, kila kitu kimeenda sawa.
Yeah.
Wizi serikalini utapungua, uharibifu kwenye mashule utapungua, kila kitu kitakuwa sawa, nchi zitaenda sawa, familia zitaenda sawa.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo tunaendelea kuongea habari ya nani. Leo tumeongea sana kuhusu mama.
Yeah.
Hatuna maana kwamba tunamkandamiza mama, tunamwambia mama akae kwenye position yake ili baba atokee.
Yeah. Position. Yeah.
Tunachotaka ni kumchomoza baba.
Baba.
Baba apatikane.
Yeah.
Baba akishapatikana apewe mamlaka yake baba.
Yeah.
Mamlaka yake yatambulike.
Yes.
Yaani kwa lugha nyingine waga wanasemaga apewe meno.
Apewe meno, yeah.
Baba apewe meno ya kuendesha familia kama baba.
Apewe meno. Yeah.
Akizungumza iwe ni baba amezungumza.
Amezungumza. Yes.
Ndio kitu ambacho tunakizungumza.
Mm.
Kwa hiyo kwa mtaji huo mpaka hapo tulipofikia siku ya leo katika saa hii ya neema na kweli, tunatembea katika uponyaji wa familia.
Mm.
Mungu amekubariki sana. Usikose kesho, usikose kumwambia mwenzio, usikose kumwambia kesho kwamba saa ya neema na kweli inaendelea, tunazungumza mambo ya familia. Mungu amewabariki sana sana sana. Tunawapenda sana.
Amen.
Bye.